Kaunti ya Baringo ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika na mabadiliko ya tabia nchi baada ya ziwa Baringo na Bogoria kufurika kiasi cha kuwafurusha wakazi makwao. Baadhi ya wakazi waliofurushwa kutoka makazi yao, hata hivyo, wamepata njia mbadala ya kutega uchumi baada ya kupata mafunzo ya ukulima kufuatia kuvurugwa kwa maisha yao na ufugaji kutokana na mkasa huo. Wakazi hao sasa wanaamini kwamba Kenya na Afrika kwa ujumla itatekeleza wajibu wake wa kufuata mabadiliko yaliyoafikiwa katika kongamano la tabia nchi la Kiafrika kabla ya maji kuzidi unga. Taarifa hii imeandaliwa na Kenneth Ruto na kutiwa sauti na Ruth Sarmwei.
Ni eneo la kiwanja ndege Baringo ya Kusini, makazi ya wakimbizi walioathirika na kufurika kwa ziwa Baringo. Eunice Lepario amekuwa mstari wa mbele kuwafunza waathiriwa hawa jinsi ya kujikimu kwa mabadiliko ya tabia nchi.
The Ilchamus were pastoralists, and now we are trying to make them to change to come and do some farming, though it's not permanent. As an alternative livelihood, we want to make them to get at least a livelihood which they will depend on. Now that the water rising of Lake Baringo has affected them, almost the whole half of the community is being affected.
Tangu kufurika kwa ziwa Baringo na kufurushwa kwa wakazi hawa, mapato na uchumi ya wakazi hawa yaliathirika pakubwa, akina mama na watoto wakikosa chakula na hata makazi ya kuwasitiri.
Wamama ndio wako na jukumu mingi kwa boma. Sasa wakati tulifika hapa hakuna ile shamba yenye ulikuwa unashika nayo watoto. Labda mzee ako na bibi wawili ama watatu, lakini kama mzee akiona mambo imeumana anakuachia watoto.
Zaidi ya familia 150 huishi katika eneo hili. Lepario ameanzisha mchakato wa kuwafunza akina mama hao jinsi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia kilimo, angalau waweze kupata kipato chao.
Tuko mbali na maji na tena mvua inyeshi. Ile maboma yetu ilikuwa huko mahali tulitoka, bado ni bahari, hatuna mahali ya kulima. Ndiposa unaona nimekuja kutafuta shamba ili nipate, nilipopata hii mbegu nikakuja kutafuta hapa shamba. Zamani tulikuwa tuna shamba huko chini mahali tulikuwa tunaishi.
I'm happy that when you see women progressing, it's something which makes me to be happy because I've trained them and I've been able to make the families to be sustainable.
Wakatufundisha jinsi ya kutengeneza mazingira. Ya kwanza wametuambia kama unaishi mahali na hakuna kivuli, panda miti. Hiyo ndio mimi nikachukua hatua na wamama wengine, hata hapa kuna miti yenye imepandwa kwa sababu ya support ya hii group.
Kina mama hao wanarai wajumbe, viongozi wa serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutathmini mbinu za ufadhili kwa waathiriwa wakuu ili kuwapa faraja baada ya dhiki waliokumbana nayo. Ruth Sarmwei, NTV.